Au Juja na Majuja. Haya ni makabila mawili ya viumbe waovu na wakutisha sana ambao hivi sasa Mungu amewaficha kwa kuwafungia mahala katika hii dunia yake, mahala ambako hakuna mwanadamu yoyote anayepajua, au kama yupo wa vizazi na koo za watu wa bara la Asia. Na kizazi chao tisha sana. Yaelezwa kuwa Yajuj wa Majuj ni viumbe vyenye miguu minne vikifanana na mwanadamu, na pia kwa mwonekano wa kimaumbile wenyewe ni wafupi kulinganisha na binadamu wa kawaida, ni wafupi hasa, na ngozi zao ni ngumu mithili ya ngozi za ngamia, kiasi hata baridi kali ni ngumu kuwadhuru. Na kisha wana makucha marefu sana na meno yao ni makali mfano wa meno ya sokwe, na masikio yao ni marefu mno. Ziko baadhi ya hadithi zinadai kuwa walikuwa wakitandika sikio moja na kulilalia kama kirago, huku wakijifunika na sikio la pili.
Iko hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam imepokelewa kutoka kwa Khalid za ufalme wake, na sehemu hiyo ikawa si chini ya milki yake. Na alikuwa ni mfalme mcha Mungu ambaye aliyatumia maisha yake kuzunguka katika kila alipoweza kufika, akihubiri dini ya Mwenyezi Mungu na kupinga dhulma. Katika Qur'ani Mwenyezi Mungu anasema katika Surat Al-Kahf aya ya 92 mpaka 99, imeandikwa, kisha akaifuata njia, yani huyo mfalme Dhulkarnain. Halafu Qur'ani inaendelea kusema, hata alipofika baina ya milima miwili aliwakuta watu nyuma yake, yani aliwakuta watu nyuma ya hiyo milima, watu ambao hawakuwa wanafahamu lolote. Inasemwa watu hao walikuwa hawajafikiwa na ustaarabu wa wanadamu kabisa. Walikuwa ni watu kutoka eneo la mbali, ambao watu hao hata kuongea kwa maneno ya kawaida kwao ilikuwa ni shida. Basi Qur'ani inaendelea kusema, watu wale wakamwambia, ewe Dhulkarnain, hakika Juja wa Majuja wanafanya uharibifu katika nchi. Basi je, tukulipe ujira ili utujengee ngome baina yetu na wao? Dhulkarnain akajibu, yale ambayo Mola wangu ananipa ni bora zaidi kuliko ujira wenu, ila nyinyi nisaidieni kwa nguvu zenu tu. Hapa inatafsiriwa ya kwamba watu wale walimwomba Dhulkarnain awasaidie kujenga uzio ili Juja na Maajuja wasiendelee kuwavamia.
Na wakataka wamlipe Dhulkarnain.